Zinahitaji ushahidi muhimu sana uwepo. Kwa hiyo kile kitendo kama anavyosema kweli cha kupita sehemu mbalimbali kinaweza kikafanya hata muda pia ukawa mchache. Kwa hiyo tunaomba au tunatoa rai kwa kesi hizi za kubaka, kulawiti, tunaomba moja kwa moja aje kituo cha polisi ili pale aweze kupata taratibu zote, na tunakumbuka kwamba hizi kesi moja kwa moja sisi watu wa dawati ndio tunahusika mpaka kumpeleka hospitali ili apate huduma kwa haraka. Cha kwanza kabisa apate huduma kwa haraka ili kuweza kumfanya awe salama katika matatizo mengine, apate zile huduma stahiki kwa haraka, ila pia kuweza kuwa na ushahidi wetu ambao bado anakuwa nao kwa muda huu. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba naomba hizi kesi asipite sehemu yoyote, aunganishe kituo chochote cha polisi kilicho karibu na yeye, hata kama ni outpost zetu za nje, moja kwa moja aende kituo cha polisi. Maana sasa hivi tunajua kwamba zahanati ziko kila sehemu. Kwa hiyo hakifika hata pale kituo cha polisi, atapelekwa zahanati yoyote iliyo karibu na yeye akapata huduma kwa haraka. Lakini hata kama akafika kituo cha polisi akaona ni mbali kuliko hospitali, afike pale zahanati, kwa sababu pale kuna maafisa ustawi. Kwa sababu maafisa ustawi pia tunashirikiana nao katika haya masuala. Kwa hiyo akishafika pale kwa afisa ustawi akaeleza tu kwamba mimi ni 1 2 3, yule afisa ustawi wakati huyu anaendelea na matibabu atawasiliana sasa huku na kituo cha polisi na ile P3 na itaweza kumfikia yule mtu. Kwa hiyo rai yangu tu katika hizi kesi tufupishe sasa. Moja kwa moja limetokea kituo cha polisi, hospitali, kule kuna maafisa ustawi, ili aweze kupata huduma kwa haraka na ushahidi wetu awe na jinsi Mungu alivyombariki. Lakini mi bado niko pale pale, tunasema kwamba wale watoto tumewazaa ili na wenyewe wawe na maisha yao. Mimi sijaona bado sababu ya wewe kumtoa mtoto wako pale nyumbani kwenda kufanya kazi kwa mtu. Kwa nini zile kazi asifanye pale nyumbani? Basi alime pale nyumbani. Kama baraka zake zipo zipo tu, zitamkuta akiwa pale. Kule sawa, watu wanahitaji wasaidizi wa kazi, sawa. Lakini kama mwanzo nilivyosema, huyu mtoto kalizia. Unajua kuna vitu vingine ambao ndo maswali mengi nimeyaona wanayoongelea ni kwamba wazazi wengi wanawalazimisha watoto kwenda kufanya kazi za ndani. Kwamba wewe umeshakuwa, unakaa hapa kufanya nini? Nenda kule, yani kama vile anataka kutupa mzigo. Ndio maswali mengi ninayoyaona au yaliyoulizwa siku ya leo. Lakini nilikuwa nataka tu kuwapa rai wazazi. Kaa na mtoto wako nyumbani, mwache alime pale nyumbani. Mwache afanye kitu chochote, ajishughulishe kwa chochote kile pale nyumbani. Huku watoto wanapata shida jamani. Mama mwenye nyumba amelala, ila yule mtoto wako anaamka saa 9 usiku. Hakuta kila kitu kiko tayari. Sio kwamba anakuja kupata raha, unaambiwa unapofanya kazi kweli wanafanyishwa kazi. Ndio maana mwingine anasema huku kwamba mtoto ikabidi atoroke. Ni kutokana na kazi pale zinamzidi umri wake. Kazi ni nyingi. Wenzake wote wamelala, yeye anaamka. Anafanya zile kazi zote na bado hana muda hata wa kupumzika. Kumbuka kwamba na hawa ni watoto kama watoto wengine. Na sisi sasa tunaofanywa kazi sisi ambao ndo tunawaajiri, tunajisahau kila kitu, dada dada, kama alivyokwisha kusema Sergeant Sara kwamba yani sasa wadada wa kazi ndio tumewachia, wamekuwa ndo walezi wa watoto wetu. Lakini sasa hichi kitu mimi nasema kwamba kwa wazazi ambao tunawatoa watoto wetu kwenda kuwasaidia watu wengine kazi za nyumbani, yule mtoto kama amelizia yeye na anaona kwa umri wake, lakini hapo nataka nirudi tena kwamba kwa umri tuliosema miaka 18 kwenda huko juu, amelizia kwamba anaweza kwenda kufanya ile kazi. Ndio hivyo tukasema kwamba mzazi jiridhishe kule mtoto wako anakokwenda, tembelea muone ana kwa ana kwamba kweli ni mwanangu, anaendeleaje na anafanya kazi sehemu fulani. Angalia, kagua na mazingira anayofanya kazi, na yeye si ni binadamu kama wengine. Lakini tukisema tu hivi, kuna wengine wanasema wao wanapewa kibali cha kwenda kule, kwamba sijui tu barua ya kwenda kule. Tunavyoandikia zile barua, ina maana sasa ndo tunasema kwamba umempeleka mtoto, yani kama vile ni halali, umemkabidhi kabisa yule mtu, yule mtoto wako. Mimi sisemi kwamba hawa wadada wa ndani hawa siwepo, wawepo, lakini tuangalie kwamba na hawa tunaoishi nao ni binadamu kama sisi, kwa sababu tunawachia majukumu, sisi tunaenda makazini, ndio wanaobaki na familia zetu. Basi hata sisi tunaokaa nao tuwafanye kama ni watoto wetu.
Kuna mtu mmoja alisema kwamba unapomwamsha yule mdada wa kazi saa 8 usiku mtoto wako amelala, ndipo unapomwandaa mke bora wa mtu mwingine wa baadaye. Unapomwamsha yule mkaka kwenda kulisha mifugo usiku wa manane huku mtoto wako amelala anasubiria kila kitu akute kaka amefanya, ndipo unapomwandaa mume wa mtu mwingine bora wa baadaye na baba wa familia. Kwa hata sisi tunaoishi na hao watoto pia tuangalie, je, dada au kaka ndio wanafanya kila kitu ndani huku watoto wako wamekaa tu, wanajifunza nini na wenyewe katika makuzi yao? Tukishaliona hilo pia, hata hawa wadada wa ndani pia na wenyewe wataheshimika. Lakini pia hawa wadada wa ndani sisi tunaowaajiri tuangalie na vipato tunavyowapa na kazi wanazozifanya. Kuna watu wamelalamika sana kwamba anakaa naye anamlipa mara amlipi, baadaye kesi kwamba kamuibia. Yule mdada mpaka anakuibia, maana mmekaa naye mwaka wa kwanza au mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unamlipa vizuri, anapata kila kitu anachostahili vizuri, sitegemei kama atakuibia. Hapo tuwe wa kweli tu kama jamii. Yule mdada anapata tamaa ya kukuibia kwa sababu anaona unaweza akapika, yeye akaambiwa usile mpaka si tushibe, na ana njaa, akaona hapo kuna shilingi 200, si atachukua kanunue kitumbua. Kwa hiyo tuangalie na hawa tunaishi nao vipi. Alafu tayari kama nilivyosema kwamba hawa watoto wanatakiwa wawe miaka 18 kwenda huko mbele. Tayari na yeye ni binadamu ambaye anaashiki. Kwa hiyo hata na sisi tunaambiwa kwamba tuwape muda na wenyewe wa kurefresh, sio anakaa mle ndani ndio baadaye tunasema kwamba wadada wetu wa kazi huyu namrudisha kwa sababu labda ametembea na mume wangu. Je, unampa muda na yeye wa kwenda kurefresh? Kwa sababu anakula, anashiba, mwili unafanya kazi. Kwa hapa Sengerema Jumapili huwa kuna mnada. Mpe 2000. Kamwambie dada nenda kachague ebo ebo. Kule hata yeye ana uwezo siku hiyo, na yeye ametoka kanisani ile jioni, ana mtu wake akamaliza vitu vyake hata kufanya kazi zake vizuri sana. Mpe uhuru fulani wa kimwili sasa, kwa sababu na yeye ni binadamu na hayo mambo yapo.
Naam.
Sheria tunasema kutokujua sheria sio sababu ya kutenda kosa. Kwa hiyo tumetoa elimu, kesho kesho kutwa mtu tena asirudi kusema kwamba hapa mbona iko hivyo. Kwa hiyo rai yangu kwa watu hao waache hizo kazi, wafanye kazi zingine. Huu tunarudi kwenye utumwa ukoloni huko wa zamani. Lakini tumeona kuna hili swali naomba nilijibu. Kuna mtu anasema kwamba maelewano kwa viongozi pia askari wapunguze rushwa. Maelewano yani hapa anamaanisha kwamba kule viongozi wanamaliza hizo kesi kwa kuelewana. Lakini pia akasema kwamba kwa sababu nikienda polisi naona nazungushwa zungushwa wanataka rushwa, kwa hiyo naona bora nimalizie kwa kiongozi. Kwanza huyu askari anaotaka rushwa ina maana yuko nje na maadili ya kazi jinsi inavyotutaka tu. Kwa sababu tunaambiwa kwamba ni marufuku kupokea au kushawishi kupewa rushwa. Ndio maana hata ukifika kwenye ofisi, kila ofisi unaambiwa rushwa ni adui wa haki. Kwa sasa tunafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu. Na kama mtu kweli atakufanyia kitu kama hicho, mbona kuna taasisi zingine ambazo unaweza ukaenda na yule mtu akashughulikiwa ipasavyo. Kwa sababu tunasema sasa hivi fanya kazi kwa kadri unavyoelekezwa kwa maagizo unayopewa. Kwa hiyo nimtoe tu wasiwasi huyu mwananchi kwamba akaribie dawati la jinsia polisi Sengerema. Tunamhudumia, hatuhitaji kwamba tunataka rushwa au tunataka nini, ila tunafanya kazi kwa weledi na maelekezo tunayoambiwa. Ila kwa viongozi wale wanaofanya yale maelewano, ni lahi kwamba waache hayo maswala ili sheria iweze kufuata mkondo wake, na hao wanaofanya vitendo hivi waweze kuwajibishwa, ili lisiendelee, yani tulitokomeze kabisa ili swala la ukatili.
Naam.
Na vile.